Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ebana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club, yani bingwa mtetezi wa kombe la ligi kuu Tanzania bara dhidi ya klabu ya soka ya Dodoma Jiji. Na kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kwa mara ya kwanza kimeonja ladha ya ushindi wa ligi kuu Tanzania bara ukiwa ni msimu mpya wa ligi kuu hapa. Kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia Simba wamefanikiwa kuibuka na ushindi mwembamba, ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana katika kipindi cha pili dakika ya 70 baada ya kazi nzuri kufanywa na Aishi Salum Manula, kisha mchezaji Chris Kope Mutshimba Mugalu kumtengenezea Meddie Kagere assist kwa kutumia kichwa, na baada ya hapo MK14 akaweza kupress mpira na klabu ya soka ya Simba ikapata goli moja, goli ambalo liliweza kuwainua mashabiki wa Simba katika mkoa wa Dodoma wakiamini kwamba safari ya kuanza kulitetea kombe la ligi kuu Tanzania bara kwa upande wa Simba Sports Club ndiyo imeanza. Ukiangalia kwa upande mwingine, Simba kwa sasa ndiyo vinara wa ligi kuu Tanzania bara, kwa maana kwamba wanaongoza msimamo wa ligi kuu wakiwa wamecheza michezo miwili, wana alama zao 4, huku wakiwa wametoa clean sheet katika hiyo michezo ambayo wameweza kucheza. Mchezo wa leo tuliweza kuona ulikuwa umetawalwa na rafu nyingi sana, ikapelekea mchezaji wa klabu ya soka ya Dodoma Jiji kupewa red card baada ya kumchezea mchezaji anayefahamika kwa jina la Kennedy Juma baada ya kumpiga kiwiko cha makusudi. Huyu ni Anwar Jabiri, mchezaji wa Dodoma Jiji ambaye alimpiga kiwiko mchezaji Kennedy Juma. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia wachezaji watatu wa Simba Sports Club waliweza kutolewa nje kutokana na kupata majeraha. Hapa tukimwongelea mchezaji Sako Pape Ousmane Sakho aliweza kutolewa kipindi cha kwanza tu baada ya kupata majeraha, na mchezaji Kennedy Juma aliweza kutolewa baada ya kupigwa kiwiko, na nafasi yake akaingia Enoki Inonga Baka Varane, huku Tadeo Lwanga aliweza kutolewa na nafasi yake akaingia Duncan Nyoni. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezo wa leo ulitawala na rafu nyingi sana. Sasa ifahamike baada ya mchezo wa Simba Sports Club kumalizika baada ya kupata ushindi wa kwanza, ushindi mwembamba wa bao 1-0, basi tumeweza kumshuhudia aliyewahi kuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba ambaye kwa sasa ni afisa habari wa klabu ya soka ya Young Africa, timu ya wananchi, Haji Sunday Manara ameweza kufunguka maneno mazito, ambapo kwa upande wake anaamini kila mtu ashinde mechi zake, mwisho wa siku watakuja kujua nani ni bingwa, kwa sababu ukiangalia kwa sasa Yanga wamecheza mchezo mmoja na wana alama 3. Mchezo wa kwanza wameweza kuanza kwa kushinda. Ukiangalia katika misimu minne ambayo Simba ametoa ubingwa, basi Yanga waliweza kucheza michezo minne ile ya mwanzoni na hawakubahatika kupata ushindi, lakini safari hii wameanza na ushindi, hii ikiwa kwamba wanaonyesha kwamba wamezamiria kufanya vizuri. Bwana Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufunguka maneno mazito siku ya leo kuhusiana na kikosi cha Simba Sports Club kupata ushindi, lakini kwa upande wake ameweza kukizungumzia kikosi chake cha Young Africa. Manara anasema hivi: msimu huu ni wa Yanga. Huu ni wakati wa Yanga. Tumedhamiria kuchukua makombe yote yakiwemo ligi kuu, kombe la shirikisho na hata kombe la Mapinduzi. Jamani, huyo ni Manara. Manara anaendelea kusema hivi: mara ya mwisho tumetoa ubingwa ni msimu wa mwaka 2016 2017, na msimu huu tulishinda mechi yetu ya kwanza ya ufunguzi kama tulivyofanya msimu huo ambao tuliweza kutwaa ubingwa. Kwa hiyo hii ni dalili nzuri kuwa msimu huu ubingwa ni wetu. Ni mbwembwe za Bwana Haji Sunday Manara kuhusiana na kikosi cha timu ya soka ya Young Africa kubeba ubingwa mbele ya Simba Sports Club. Lakini mnyama mwenyewe anakuambia na yeye ameanza taratibu na ameweza kupata ushindi wake wa kwanza akiwepo katika uwanja wa Dodoma Jiji, na mchezo unaofuatia wa Simba basi watalazimika kucheza katika uwanja wao wa nyumbani, yani uwanja wa Machinjio pale Dar es Salaam, katika uwanja wa Mkapa, na watacheza dhidi ya Polisi Tanzania, huku Yanga wao kwa sasa Wana mchezo mmoja siku ya kesho ambapo mchezo huo ni utachezwa Oktoba 2 majira ya saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki na Kitanzania, watacheza dhidi ya Geita Gold. Ukiangalia Geita Gold mchezo wa kwanza waliweza kupotezwa baada ya kupachikwa bao 2-0, na Yanga mchezo wa kwanza aliweza kushinda na Yanga yuko nyumbani. Kwa hiyo Manara anaamini kwamba siku ya kesho ni siku ya kuvuna magoli mengi mengi mbele ya Geita Gold. Bwana, hebu dondosha maoni yako kutokana na Simba siku ya leo kushinda na hichi alichokisema Bwana Haji Sunday Manara kwamba wao hawajali, kila mtu ashinde mechi zake na mwisho wa siku Yanga watabeba ubingwa. Unaongelea vipi na karata yako unaitupa kwa timu gani itakayobeba ubingwa? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.